Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Faima. Oh, no. Tuko na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na mwanaume wake. Watu wameweza kumsema sana Hamisa bwana baada ya kuposti hapa bwana, kuna picha moja hivi ambako bwana Hamisa Mobetto alikuwa huko China akiwa na huyu mwanaume wake ambaye ni Kevin Sowax, na watu bwana wanamsema Hamisa Mobetto kwa sababu kila siku ni mtu wa kubadilika badilika, yani shape lake halijulikani ni lipi. Unaona bwana, kwenye picha hizi unaweza kumuona ana shape, kwenye picha hizi unaweza kumuona hana shape. Kwa hiyo watu wanamsemaga sana Hamisa Mobetto kuhusiana na shape lake kwamba mbona linabadilika badilika, halijulikani shape lake halisi ni lipi. Je, ana wowowo au hana wowowo? Na kuna picha hapa sasa ambayo imeweza kupostiwa. By the way ilikuwa kalikuwa ni ka video lakini wame screenshot wakaja kaanza kudiscuss kwamba bwana hapa mbona lile shape la Hamisa Mobetto halipo, limepotea. Shape lake limeenda wapi? Yakaja akasema Hamisa anavaa kigodoro, it's better kuliko afanye surgery. Yakaja akasema hapana, na surgery kafanya, kwa sababu kwamba sasa mbona shape haipo jamani? Kwa sababu kwamba mnatuchanganya, mara kigodoro mara Uturuki, mbona hamuelewani? Yakaja akasema kuna siku nilimwambia mtu Juma Lokole amewarisha matango poli, Hamisa hajafanya surgery, akakataa kabisa. Yakaja akasema kwamba havai kigodoro, ulimuona alivyokuwa Zanzibar akiogelea na nguo ilikuwa linaonesha kabisa kwamba ana wowowo. Mwingine pia akaja akasema huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba dada shepu mbona ipo jamani, kwamba hiyo kabana sana tu nguo. Huyu akaja akasema kwamba okay, yule dada anajielewa, sio kama hawa wanaojiita wadada wa mjini matatuu kibao. Mwingine pia akaja akasema kwamba hajawahi kuvaa kigodoro kwani picha zake akiwa beach na vichupi waga mzionage jamani na shape lake. Anasema kwamba acheni kujitafutia dhambi za kusingizia. Yakaja akasema kwa hiyo shape yake huioni jamani. Anasema kwamba wivu tu hadi mnapitiliza. Hamisa kweli ana maadui wengi sana, ila Mwenyezi Mungu hatoke kijijini kwao. Unaona bwana kwamba Hamisa Mobetto ana maadui wengi kweli kweli, kwa sababu kwamba kabisa yani da wanalazimisha yani awe hana shape wakati anayo. Yakaja akasema kwani ana shida gani na kwani una shida gani na Hamisa, maana kila siku namzodoa. Muone vikalio kama ndimo, uchawi tu. Yakaja akasema karaba kama karaba. Yakaja akasema kwamba kuna siku shepu inaenda likizo, imechoka, kesho likizo itaisha, shepu itarudi tena. Nyie kwani kwenda Uturuki ni shilingi ngapi na mimi niende jamani? Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba hajaenda Uturuki, Hamisa anavaa kigodoro. Kwa sababu kwamba jamani, mbona shepu ipo na inaonekana vizuri tu, au mimi ndo nina makengeza? Yakaja akasema sio kama kwamba sio kama tulioizoea, ndio maana watu tunashangaa. Kwa sababu kwamba photographer wa Kevin hajui mambo ya kuedit. Yakaja akasema ulimuona Mchina. Mwingine pia akaja akasema wivu tu jamani. Yakaja akasema kweli kabisa hiyo ni majungu. Huyu mtoto shepu ipo. Kwa sababu kwamba si hiyo jamani, waja mna wivu sana jamani, na maana nyie hamuioni shepu hapo. Huyu akaja akasema jamani hiyo ni nini? Huyu akaja akasema imehamia kwako shepu. Kwa sababu kwamba nyie kwani mnateseka? Ya, anasema kwamba mnateseka nini? Hiyo shepu hamuioni jamani, au ni wivu tu? Kwa sababu kwamba mbona ipo jamani, kwa hiyo mnatakaje? Kwa sababu kwamba kwa hiyo mlitaka awe na shepu gani jamani? Yakaja akasema ndo avae ndara jamani, kama vindara kama vyangu jamani, sijui atawadanganya kanunua bei gani. Mwingine pia akaja akasema endeleeni kuteseka, hakuna namna. Mwingine pia akaja akasema kwamba haridhiki tu, mbona hiyo ndo nzuri jamani. Yakaja akasema kwamba ni kamera lakini shepu ipo. Sema ukiwa huna shepu, kila mwenye shepu utaona ana kigodoro. Yakaja akasema kwamba mbona jamani linaonekana tu mahaters bwana. Yakaja akasema kwamba atakuwa ameenda kidimbwi mashine. Yakaja akasema kwamba kwa makalio eti kwa makalio yako. Huyu akaja akasema imeenda kwao shepu jamani. Kwa sababu kwamba kwani haichoki yenyewe. Huyu akaja akasema amesahau chumbani. Huyu akaja akasema wenda ipo shepu ya msimu.
Kwa sababu kwamba tukiendaga kwa shemeji zetu tunaachaga shepu nyumbani. Yakaja akasema jamani, mbona ipo? Kwa sababu kwamba jamani, kwani hamuioni hiyo si ndio shepu yake? Kwa sababu kwamba kigodoro hakipo leo. Kwa sababu kwamba mwaka huu mtakalia moto. Anasema Hamisa furahi mama na mama, kama ni watoto unao tayari, dume na mwali. Anasema furahia mama, mambo ni moto, ni wakati wako. Yakaja akasema jamani, mnateseka mkiwa wapi nyie? Kwa sababu kwamba tumesafiri kwa muda. Yakaja akasema kwamba shape yake mimi haieleweki. Anasema wara kikubwa mara kwamba mara kubwa mara ndogo, kichwa kinauma. Yakaja akasema jamani, mbona shape ipo au mimi ndo nina makengeza? Yakaja akasema kwamba jamani, hebu acheni wivu, shape ipo. Yakaja akasema Hamisa pole. Yakaja akasema kwamba du, hata mimi sioni. Wewe mwingine akaweka emoji ya kucheka. Mwingine akaja akasema hapana jamani, this is too much. Hamisa anatudanganya sana kuhusiana na shape lake. Mwingine pia akaja akasema kwamba jamani, hiyo ndo shape yake au mnataka shape gani nyingine? Mwingine pia akaja akasema kwamba Hamisa is very beautiful. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, Kevin Sowax hapa alipata mke. Mwingine pia akaja akasema kwamba Hamisa hajawahi kukanyaga Uturuki wala kuvaa kigodoro, ndio maana wengi wanakuwa wanapenda shape yake. Mwingine pia akaja akasema by the way, Mange Kimambi yeye alisema kwamba Hamisa alifanya surgery, lakini surgery ambayo yeye alifanya Hamisa ilikuwa ni ya kuondoa tu mafuta na kuongeza kakalio kidogo. Unaona bwana, kwa hiyo hakufanya yale masajali kama ambayo wanafanya wengine sijui nini nini, yani ni kidogo sana alifanya. Kwa ndio maana shape ile wanakuwa watu wanaiona kama ipo kama haipo.